Tunao imani naye kubwa kwamba mabadiliko yanawezekana. Ombi lingine, mapitio ya maboresho ya sheria ya vyama vya siasa na sheria ya uchaguzi ya taifa. Ndugu mgeni rasmi, mabadiliko ya sheria ya vyama vya siasa ya mwaka 2019 yaliweka masuala ya jinsia na ujumuishwaji. Hata hivyo, sheria ya vyama vya siasa haijaweka takwa la kisheria kuvitaka vyama vya siasa kuzingatia usawa wa kijinsia. Pia Mheshimiwa Rais, sheria ya uchaguzi ya taifa haijaweka utaratibu fanani wa kuwapata wanawake wabunge na madiwani kwa nafasi za viti maalum. Hili swala linapelekea vyama vya siasa kutozingatia usawa wa kijinsia wakati wa uchaguzi ndani ya vyama na pia uteuzi wa wagombea katika nafasi mbalimbali za uongozi. Sambamba na hayo, bado sheria ya uchaguzi ya taifa haitambui vitendo vya ukatili vya kijinsia kama moja ya kosa la uchaguzi. Hali hii inadhoofisha ushiriki wa wanawake katika siasa kwa hofu ya kunyanyaswa kijinsia. Kuna shuhuda mbalimbali za wanawake waliopata madhira mbalimbali wakijaribu kuwania nafasi za uongozi. Hizi zinatukumbusha wajibu wetu kama watetezi wa haki za wanawake katika uongozi na siasa. Ndugu mgeni rasmi, tunatambua na kuthamini namna ambavyo umekuwa kinara wa usawa wa kijinsia katika nyanja zote ikiwemo siasa. Kwa unyenyekevu mkubwa, uniruhusu kutumia fursa hii kukuomba Mheshimiwa uendelee kuacha legacy, alama katika eneo hili la usawa wa kijinsia katika siasa, hususan kwa serikali kuboresha sheria ya vyama vya siasa ya mwaka 2019 na sheria ya uchaguzi ya mwaka 2010 ili sheria hizi zote mbili zitoe maelekezo kwa vyama vya siasa kuwa katika kila chaguzi za ndani na nje ya vyama angalau 50% ya wagombea wawe wanawake. Na pia sheria hizi sheria mbili hizi zitambue ukatili wa kijinsia mtandaoni kwa wanawake wanasiasa kama makosa yasiyokubalika na adhabu kali iwekwe. Mheshimiwa Rais, habari njema ni kwamba kazi hii imeshaanza, kwa maana ya kwamba Wizara ya Katiba na Sheria imeanza kufanyia kazi eneo hili kufuatia kuwasilishwa bungeni na Mheshimiwa Neema Lugangira katika Bunge la Bajeti la mwaka 2022. Pia tumeona utayari mkubwa kutoka ofisi ya msajili wa vyama vya siasa ambayo tumekuwa sisi WiLDAF na wadau wengine tukishirikiana nayo katika mazingira bora ili kuongeza ushiriki wa wanawake katika siasa. Tukufahamishe tu kwamba hivi sasa kwa kushirikiana na ofisi ya msajili pamoja na baraza la vyama vya siasa tumeweza kushirikiana kutengeneza sera za jinsia kwa vyama vinne ikiwemo chako cha CCM.